Angalia pia, andika Isaya 66 mstari wa 2. Tulisha andika Yoeli 2, ongeza na mstari wa 13. Na Zaburi ya 51 mstari wa 17. Hii mistari miwili tutasoma Ayubu 42:2 na Zaburi 51:17. Zaburi 51:17 inasemaje? Biblia inasema hivi: dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka, e Mungu hautaudharau. Kwa hiyo unapoona kuna maeneo ulipungua, kuna maeneo hukufanya vizuri, usifanye moyo wako mgumu, yeyuka mbele zake, pondeka mbele zake, tafuta rehema, tubu. Mungu ataachilia neema ya kukupa uwezesho wa kwenda vizuri zaidi mwakani. Umepewa wakati huu sio bure, kutakuwa na sababu. Mungu anataka uwe bora zaidi. Katika kitabu cha Ayubu ya 42 na mstari wa 2, Ayubu 42 mstari wa 2, Biblia inasema, Ayubu 42 na mstari wa 2, Biblia inasema, tuanze na mstari wa kwanza. Ndipo Ayubu akamjibu Bwana na kusema, najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote, na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Ni nani huyu afichaye mashauri bila maarifa? Kwa maana nimesema maneno nisiyoyafahamu, mambo ya ajabu ya kunishinda mimi nisiyoyajua. Sikiliza na kusihi, nami nitanena, nitakuuliza neno nawe niambie. Bwana Yesu asifiwe. Naona kama kuna tofauti ya nilivyokuwa ninasoma, nadhani ni tofauti za tafsiri, lakini andiko hili lilikuwa linaonyesha kipengele cha toba. Baada ya Ayubu kuona Mungu alivyo, alikuwa katika hali ya toba, kwa kuwa Mungu aweza kufanya kila anachotaka na hawezi kuzuilika. Kwa hiyo alikuwa anatubu mbele za Mungu kwa yale maneno aliyozungumza wakati akiwa katika ile shida. Kuna maneno unaweza ukajikuta unayasema wakati uko katika affliction, wakati kuna mambo na masumbufu yanakujia, unaweza ukasema. Baadaye unapokuja kuona njia za Mungu zilivyo, basi unaomba rehema. Kwa hiyo kuna maneno, kuna matendo na kuna mawazo unaweza ukawa nayo, lakini umeshajua kwamba hayafanani na Mungu anavyotaka, unaomba rehema. Jambo la tatu, Bwana Yesu asifiwe, la kufanya mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka ni kuweka deliberations, ni kuweka mambo unayotamani yangefanyika. Unakuwa na maazimio kwa ajili ya maisha yako, lakini yasiishie kuwa maazimio, kuwe pia na mipango. Mungu anapenda mipango. Mungu anapenda mipango. Alimuumba mwanadamu ana akili, anapenda huyo mwanadamu atumie akili zake. Wewe uliyeokoka unapaswa kutumia akili zako pia. Nilihuzunika sana nilipomsikia mtu mmoja anasema kwa utafiti umefanywa na mwanasaikolojia aliyeokoka, akasema baada ya kufanya mahojiano na watu wengi amefikia conclusion ya kwamba watu wengi waliookoka wanatumia only 5% of their brains. Yaani wanatumia 5% tu ya akili zao, ikiwa ina maana huwa hawakai chini wakafikiri, kwa sababu wanajiweka kwenye mambo subjective. Kwa sababu ya imani tunakuwa tunadhani ukikaa ukafikiri na ukapanga mambo, labda utakuwa unamzuia Roho Mtakatifu, kana kwamba Roho Mtakatifu anaogopa akili zako. Kitu ambacho Mungu hataki ni wewe baada ya kufikiri na kutafakari ukajitegemea mwenyewe. Hicho ndicho Mungu hataki. Lakini kufikiri tena sio katika hofu, sio katika wasiwasi, ila unafikiri ili kupanga mipango ya mbele. Mahali fulani nilisoma, ili kupanga mipango lazima ujiweke kana kwamba umeshafika hiyo miaka 5, ukaanza kuangalia haya maisha kuanzia hiyo miaka 5 ya mbele kurudi nyuma mpaka hapo ulipofika. Na kwa maana hiyo utaweza kuelewa, ili nifike hapo nilipotaka kufika ninafanyaje. Na kupanga ni kutengeneza vitu vidogo vidogo ambavyo ukija kuviunganisha mpango mzima utakuwa umefanyika. Hiyo inahitaji akili, na hiyo hafanyi Mungu kwa niaba yako, ila wewe unakaa chini unatafakari. Weka mipango kwa ajili ya watoto wako, weka mipango kwa ajili ya nyumba yako, weka mipango kwa ajili ya familia yako, weka mipango kwa ajili ya uchumi wa nyumba yako. Ni muhimu kuelewa hivi tunavyoendelea, namna unavyopata chakula chako na mahitaji yako. Itafika wakati hutaweza. Kwa hiyo upange mipango kwamba ikifika wakati huu ambao sitaweza kutoka kufanya kazi, nitakuwa na kulaje? Nitakuwa naishi vipi? Afadhali wale walio katika ajira wamewekewa pension, ingawaje pia huwa hazitoshi. Ni muhimu kufikiri kutoka sasa ukiwa na nguvu, nitakapokuwa umri fulani itakuwaje? Unapanga. Ukishapanga ndipo yanakuja maombi ya kuomba Mungu awezeshe hiyo mipango, na Mungu hajakataa mipango. Mungu hajakataa mipango, na mipango ndio ambayo lugha yake ya Biblia ni maono, kwa sababu unaposema mipango ni kwa lugha ya kawaida, lakini ukizungumza kwa lugha ya kiroho ni maono, kwa sababu unapanga unachokiona mbele. So it is a vision. Na ili vision yoyote itimie, lazima kuwe na mipango ya vitu utakavyofanya kidogo kidogo kufikia malengo. Kwa hiyo ni muhimu uwe hivyo, itakusaidia mwisho wa mwaka au mwisho wa miaka 5 au mwisho wa miaka 10 au mwisho wa miezi 6, kutegemea na mpango umeweka ni wa muda gani, kuwa na kipengele cha kujitathmini. Haya mambo ni ya kiroho pia, na hayahitaji uwe kwamba umesoma sana. Hata kama hujaenda shule, ndio faida ya kuwa kanisani, unafundishwa kwamba kumbe kiroho kinahitaji mipango, kwa sababu bila mipango hutakuwa na hatua za imani za kutaka mambo yafanyike. Kwa mfano, huna nyumba ya kukaa ya kwako, hata kiwanja hauna, lakini si kwamba hupati fedha, na hata kama unapata kidogo, mipango ndio itakayofanya fedha upate, Na kutokea kwenye hizo fedha unazopata ukapata kiwanja. Ni mipango ndio itakayofanya matumizi ya fedha zako yawe katika mpangilio, kwa sababu kama huna mipango, kila fedha inayokuja itakuwa inakwenda kokote tu. Kwa hiyo lililopo ndio utakalolifanya. Kwa mwisho wa siku utazeeka hujafanya chochote, kwa sababu hupangi. Na hapo watu wa nje watasema ni kwa sababu ya ulokole, lakini kumbe ni kwa sababu ya ujinga fulani ulionao wewe mwenyewe. Sasa mtu wa Mungu lazima kila mwaka uwe unaweka mipango. Huu wa mwaka mmoja tu nao pia ni mzuri, lakini unaweza kuwa na mipango ya muda mrefu zaidi. Sasa unapanga, napataje pesa? Unapanga, halafu unamwomba Mungu, nikishapata pesa hizi, pesa nimeweka kwamba mwaka huu nanunua kiwanja. Kwa hiyo unakinunua. Na nitapataje sasa material za kujenga? Na yenyewe umepanga. Kwa hiyo inaweza ikawa ni mpango wa miaka 3 na kwa nimepata nyumba. Na kwa sababu na mpango huo, maana yake pia utajibana kwenye mambo mengi, hautapenda kupumzika tu, utakuwa unashughulika kuhakikisha lengo lako linatimia. Na maombi yako yatakuwa yana nguvu, kwa sababu unataka kitu kifanyike, kwa sababu umejiwekea time frame pia, time limit. Sasa inapofika, ilikuwa ni miaka 3 ninayo nyumba yangu, na kweli hiyo hapo, hata kama haijaisha sana finishing, lakini nimeijenga, ninakuwa na kitu sasa cha kumshukuru Mungu. Naangalia miaka 3 iliyopita, sasa nina nyumba. Sikuwa na nyumba, sasa nina nyumba. Unamshukuru Mungu. Halafu unaanza mipango tena mingine. Hivyo utajikuta unaendelea. Na napenda uelewe, Mungu huwa hafanyi kazi na watu ambao akili zao zimelala. Anafanya kazi na watu ambao akili zao zinafanya kazi vizuri. Soma Biblia yako utaona wote Mungu aliwatumia walikuwa na akili, hawakuwa bongolala. Kwa sababu angekuwa bongolala, soma kitabu kwa mfano cha Ezekieli, kufanya hizo descriptions za mambo aliyokuwa anayaona akayaeleza, kwa sababu ukisoma ukiwa umechoka hata huwezi kuelewa anasema nini. That means he was intelligent. Lakini kila mtu aliyezaliwa duniani anayo intelligence, inategemea tu unaziamsha hizo faculty za akili yako zifanye kazi. Kwa hiyo ni muhimu sana mtu wa Mungu usiwe umekaa tu una disappoint mbingu. Unapokuwa umekaa tu, hakuna progress kimaisha, hakuna progress kiroho, hakuna progress kihuduma, uko tu alimradi siku zinapita. Sio sawa. Lazima kuwe kunakuwa na ongezeko, na ili liwepo ongezeko, you must be a planner. Tumeelewana wana wa Mungu? Kwa hiyo hizi siku kabla mwaka hujaisha na siku mwaka utakapokuwa unaanza, reflect, plan, think. Unapaswa kufikiri, unapaswa kutafakari na kuweka kabisa deliberations. Kwa sababu hiyo naamua nitamaliza kusoma Biblia kwa miezi 6. Naamua nitamaliza kuisoma Biblia kwa mwaka mzima. Ninaamua nitamaliza Biblia nzima cover to cover kwa miaka 3. Na unahakikisha lengo lako unalitimiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukajiwekea malengo ya kuongeza elimu. Unasema naamua hivi, lakini kutakuwa kunatakiwa na ada, kunatakiwa muda wenyewe wa kusoma, kunatakiwa mambo fulani, wakati huo huo na majukumu ya familia. Kwa hiyo ni planning tu zinafanya kazi, Na maombi yako yatakuwa ni maombi ambayo mbingu zitakayafurahia, kwa sababu yanaenda kutimiza malengo ulionayo. Na Mungu anapenda kuagiza malaika wawezeshe mipango yako. Sasa anakuwa anatuma Mungu anatuma nguvu yake kwako wakati huna mipango, huna mambo unayotamani yafanyike. Yaani wewe ni mtu tu unayengoja tu, leo nawaza hiki, siku mbili umeshabadilika, nawaza hiki, siku mbili umeshabadilika, nawaza hiki, siku mbili umeshabadilika, nawaza hiki. Hapana, uwe ni mtu ambaye una mipango inayotimia. Tuelewane katika hilo. Hebu soma Marko. Ili andiko mimi huwa naliona hivyo na nalisoma kila mara. Marko sura ya 4. Ukisoma kuanzia mstari wa 35, sitasoma kwa sababu ya muda, mpaka 41, utaona wale watu waliambiwa na Bwana Yesu, twendeni mpaka ng'ambo, ni kuvuka ziwa. So wamepewa assignment. Kuna mahali pa kuanzia na kuna mahali pa kumalizia. Ni Yesu ndiye anayewaambia. Baada ya hapo, yeye akaingia kwenye huo huo mtumbwi akalala. Wao wakaendelea kuuendesha, lakini kukatokea upepo wa mbisho. Hili unalielewa. Hakuna mtu wa Mungu ambaye ameahidiwa maisha yake iwe hata ni huduma, maisha yake iwe hata kama ni ajira, maisha yake iwe hata kama ni masomo, maisha yake hata kama ni ndoa, kwamba itakuwa ni mteremko. Tumeambiwa kutakuwa na misukosuko. Mateso ya mwenye haki ni mengi, ila Bwana humponya nayo yote. Kwa hiyo utakutana na upepo, na upepo ule unaitwa kwa Kiingereza contrary wind, kwa Kiswahili upepo wa mbisho, unaoleta misukosuko na dhoruba na kutafuta kuchelewesha yaliyokusudiwa ulioyapanga mwenyewe. Lakini kila unachokipanga, kwa sababu wewe umeokoka, kinapangwa na Mungu. Kila wazo unalokuwa nalo, hata kama unadhani it is so physical, ni la kimwili, lakini madam sio la dhambi, ni Mungu, kwa sababu imeandikwa hivyo kwenye kitabu cha Yakobo. Ni Yakobo, Yakobo sura ya 2 na mstari wa 13. Unaona anasemaje? Nimeshaupoteza huu mstari. Ni kitabu gani? Ni kitabu gani? Ni kitabu gani? Ni kitabu gani? Mstari wenyewe unasema hivi: kwa maana yeye ndiye anayeweka ndani mwako kutaka katika kutimiliza kusudi lake jema. Yeye anaweka ndani ya moyo wako kutaka ili kutimiliza kusudi lake jema. Yeye Mungu. Ni Wafilipi, ni Wafilipi, ni Wafilipi, kwa sababu mstari kwa sijauandika uko moyoni mwangu, lakini nikataka kusahau. Itakuwa ni Wafilipi sura ya 2 na mstari wa 13. Amesema, kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu kutaka kwenu na kutenda kwenu. Kwa hiyo unapokuwa unataka jambo halafu ukalitekeleza, ni yeye Mungu anaweka ndani mwako kwa kusudi ya kutimiliza kusudi lake jema. Kwa hiyo ni kama wanafunzi wameambiwa waende ng'ambo. Kule kwenda ng'ambo, it was not their own agenda.
It was the agenda of Jesus Christ. Kwa hiyo hata wazo la kwamba ujenge nyumba unaliona ni la kimwili, lakini ni wazo Mungu ameweka. Wazo wapeleke watoto shule nzuri ni wazo la Mungu ameweka moyoni mwako. Sasa uwe na shamba ni wazo Mungu ameweka. Sasa ufuge bata ni wazo Mungu ameweka moyoni mwako. Sasa anza duka la magari ni wazo Mungu ameweka ndani mwako. Kwa hiyo kulitimiliza pia ni yeye atalitimiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni katika hivyo tu. Na nataka nikwambie, wanaofanikiwa ni wale wanaodaka wazo la Mungu na wakatafuta kulitimiliza, huku wakijua ni Mungu ameweka mioyoni mwao. Shida yetu wengi tunadhani wazo la Mungu niwe mchungaji, wazo la Mungu labda itakuwa nikahubiri, lakini tunadhani niwe daktari, sio wazo la Mungu. Niwe wakili, labda sio wazo la Mungu. Nifanye biashara kubwa, sio wazo la Mungu. Hapana, yote hayo ni mawazo ya Mungu, kwa sababu hawa watu wote duniani ni watu wake. What are they going to eat? Ndiye Mungu anaweka moyoni mwako, lima shamba la mahindi. Wewe hapo unawaza pesa, lakini Mungu anawaza kulisha watu wake. Lima nyanya hapa ni wazo, lakini yeye Mungu anaangalia kulisha watu wake. Kwa hiyo uwe unayadaka hayo mawazo, na kila anayedaka wazo la Mungu hakika yake litafanikiwa, kwa sababu he is God of counsel, the spirit of counsel ni mawazo, but he is also the Lord God of mighty, ni uwezesho wa hilo wazo. Kwa hiyo ukilidaka tu wazo la Mungu ukalichukua, ukitafuta kulitekeleza, nguvu ya Mungu itakuja kulitekeleza. Kwa hiyo napenda mwelewe, wana wa Mungu, tutakuja mbeleni mbele za Mungu kwenye kiti cha hukumu. Sio tu kuhukumiwa kwa kutenda dhambi ya uasherati na wizi na uongo. Tutahukumiwa pia kwa kutokutenda mambo tuliyotakiwa tutende tukiwa duniani. Mungu hataki, nataka nirudie, Mungu hataki kwamba uwepo tu duniani maadamu kuna namna unaweza ukapata kula, maadamu kuna namna unaweza ukapata nguo, lakini liko shauri alilotaka kulifanya wewe hujalifanya. Wengine hapa inawezekana mnatakiwa muanzishe shule, mwe wakurugenzi wa shule. Wengine hapa mtakiwa muanzishe maduka ya famasi, hospitali, muanzishe dispensary, hata kama ni kitu kidogo. Lakini kuna kipawa Mungu aliweka moyoni mwako, anataka kuwe kuna mahali kinafanya kazi. Wengine hamkuja hapa, kuna mtaalamu mmoja nilimtoa Mwanza, yeye ni mchungaji. Siku moja alipoitwa awe mchungaji, akadhani anatakiwa aache vyote asifanye chochote. Akaota ndoto kwamba amekatwa mikono na ile mikono ameichimbia chini, ameifukia, ameizika. Mungu akawa na yeye akawa anauliza hii maana yake nini? Akasema, ninavyokuita kuwa mchungaji simaanishi yale mambo mengine usifanye. Kwa yeye ni mchungaji, lakini wakati huo huo kuna mambo mengi anayofanya. Kwa hiyo na wewe sio tu kwa sababu wewe labda sijui uko wapi, kwa mfano labda ndugu yangu hapo Deo uko hapo bunge, haimaanishi kwamba kuna vitu vingine hupaswi kufanya. Viko na vingine unaweza ukafanya, kwa sababu Mungu kakupa vipawa vingi. Kwa hiyo lazima usivifukie, usikate mikono yako ukaifukia. Edith, sio kwa sababu tu mchungaji maana yake hufanyi vitu vingine, no. Kwa sababu uchungaji wenyewe unafanya tu kwa masaa fulani. Sasa hayo masaa mengine maana yake unamwibia Mungu.
Lazima kuwe kuna jambo lingine pia unalolifanya, kwa sababu vipawa sio kimoja ulichopewa na Mungu. Ni kweli wengine wamepewa talanta moja tu, lakini wako wengine ni mbili, wako wengine ni tatu, wako wengine ni tano. Sasa usiwe mvivu, na uvivu unaanzia kwenye mipango. Na nataka nirudie hoja, kinachofanya rasilimali hazipatikani za kutekeleza unachotaka kufanya ni mipango tu. Ukiwa na mipango, moyo una tabia ya kudaka, ya kuvuta. Ndivyo watu wa psychology wanavyosema. Ukiwa na mpango, moyo wako unavuta vitu vya kutekeleza ulichokunacho. Lakini kama mpango haupo, utadhani havipo. Lakini ukiwa na mpango, unashangaa tu matofali yamepatikana, unashangaa tu simenti imepatikana, unashangaa tu mchanga umepatikana, unashangaa tu nyumba imejengwa. Mwisho wa siku utakuja kuona fedha zote hizi nilizitoa wapi? Huelewi, lakini jambo limefanyika. Kilichofanya kitu kifanyike ni maono yaliyowezeshwa na mipango ya vitu vidogo vidogo vikatekeleza maono makubwa. There is always a bigger picture for anything, and there are small steps to fulfill the bigger picture. Kwa hiyo kila mmoja wetu tuelewe tumeitiwa ukuu. Sasa ili hicho kitimie, lazima tuwe ni watu wa mipango, na kwa sababu ya hiyo mipango tuwe waombaji, na tusiishie kuomba, tuwe watekelezaji. Kwa sababu Mungu anapotekeleza tulichokiomba, anatutumia sisi wenyewe na anawatumia watu wengine. Si katika kukaa idle, ni katika kutafuta kufanya. Hapo ndipo tutakapoiona nguvu ya Mungu. Hebu nimalizie kwa kusoma Yoeli. Yoeli sura ya Yoeli sura ya pili. Huu mstari una mambo mengi, mstari wa 11, lakini nataka tu nichukue yako kadogo. Sio kwamba nakachukua out of context, lakini kwenye context hiyo hiyo, ila kadogo hako ndiko nakahitaji. Amesema hivi, naye Bwana anatoa sauti yake mbele ya jeshi lake, maana matuo yake ni makubwa sana, kwa maana yeye ni hodari atekelezaye neno lake. Hicho tu ndio nilikuwa nataka kukichukua hapo. That only phrase. Yeye ni hodari atekelezaye neno lake. Yani, if peradventure you have conceived an idea of God, ikitokea tu kwa bahati nzuri au mbaya, umejikuta umekapata kawazo ka Mungu, hako kawazo katakutoa. Yaani wazo la Mungu huwa lina nguvu ya kujitekeleza, lina nguvu ya kujifanikisha. Ndio maana ya hili andiko. Sasa huwezi ukapata mawazo ya Mungu wakati unakaa tu, tena unakaa katika hali ya kujisikitikia na kujihurumia. Achana na hayo. Wewe kaa kwenye mawazo ya kupanga, nataka nitoke hatua hii niende hatua hii, na katika kutoka hatua hii na kuenda hapa, naona nitafanya 1, 2, 3. Sasa Mungu niwezeshe. Unaanza maombi huku unaendelea kuwaza. Unavyowaza hivyo ndiko huko Mungu atasema na wewe. Utakuwa na wazo kwa sababu unawaza, kwa sababu unapanga. Ni tofauti na anayewaza kujihurumia, kutaka kujiua, kujihurumia, kujilinganisha na wengine, anajiona yeye ana bahati mbaya. Ni tofauti.
Yule anayewaza kwa kujua inawezekana na hivi vitu vinanihusu, lazima nitafika, lazima nitaweza, huyo Mungu atasema naye. Lazima Mungu atasema na yeye, atakupa wazo na hilo wazo lazima litatekelezeka. Hakuna asiyeweza kufanya jambo lolote, kwa kuwa Mungu kakuweka kufanya kitu. Hicho kitu anakuwezesha, hakuachi. Hivyo ndivyo tunavyoamini, na hata wasiokuwa kwenye imani ya Mungu wanaamini hivyo. Wanaamini ukiwa na wazo litatekelezeka. Hivyo ndio wanavyoamini. Ukikaa tu hakuna kitakachofanyika. Kwa sababu kwanza wale wasiokuwa katika Mungu wao wanaamini hivi, mwanadamu mwenyewe ni Mungu na ni muumbaji, na hilo wazo halipingani na Biblia. Ni kweli mwanadamu ni Mungu, anaumba pamoja na Mungu. Kwa hiyo unayoyawaza yatafanyika tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yatafanyika. Kwa hiyo ukiwa unawaza positively na neema ya Mungu iko na wewe, unachokiwaza kitakuwa. Lakini wewe uwaze kisomi zaidi, uweke mipango, ndicho ninachomaanisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ninyi ambao mmejenga tayari nyumba moja, ungeweza kujenga hata ya pili, ungeweza kujenga hata ya tatu kama ungetaka. Na wale ambao hamna, unaweza kujenga moja, halafu ikawa ni ya kwanza, utajenga na ya pili. Na kitu kingine chochote. Samahani kwa kutoa mifano ya nyumba tu, simaanishi kingine, natolea mfano huo, naona ndio mrahisi. Unaweza ukafanya na kingine na kingine na kingine, na haihitaji kwamba uwe kwanza milionea ndipo vifanyike. Inaanza na mawazo. Kwa hiyo mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka fanya mambo matatu: shukurani, halafu toba na mipango. Na hivi ndivyo ninavyotaka siku hizi tatu ufanye. Hata na siku hiyo ya Jumapili tufanye, na siku ya Jumatatu na kuendelea mpaka tutakapokuwa tunaendelea na maombi. Na huwa nakupa na zaburi za kutafakari na mithali za kusoma kwa lengo hilo hilo. Nataka tu moyo wako uamke, ili huko Mungu aseme na wewe kitu. Anachosema na wewe kinaweza kisiwe kila atakachosema na mimi, lakini ni kwa lengo la wewe kuwa bora zaidi, to be better you. Huo ni mpango wa Mungu. Kuwa na toleo la wewe bora zaidi ni mpango wa Mungu. Unaweza kubadilika tabia, unaweza kubadilika utendaji, na unaweza kubadilika uchumi pia. Tukizungumza mambo ya uchumi, wanapenda kusema oh, sasa hivi wachungaji wametoka kiroho, wanatuwazishia tu mambo ya kimwili. Lakini hilo pia ni wazo la kimungu pia, kwa sababu watu wengi wanarudi nyuma kwa sababu tu ya uchumi. Watu wanarudi nyuma kwa sababu tu hawajaolewa. Watu wanarudi nyuma kwa sababu tu hawana kazi. Ina maana haya mambo yana maana, sio kwamba hayana maana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni vizuri sana, na naamini Mungu atatenda utakapokuwa umefanya vitu hivi vizuri. Basi tuishie hapo, sitaweza kuongea zaidi. Nilikuwa na lengo langu hilo kwamba siku hizi tatu ufanye, na simaanishi ni siku hizi tatu tu, na siku zote zitakazokuja mbele. Tutaanza maombi yetu tarehe 6, tutamaliza maombi yetu tarehe 4. Tarehe 4 ni siku ya Jumapili, ili tumalize pamoja. Lakini hasa wewe, pamoja na kwamba naweza nikawa nimekupa mwongozo, lakini wewe unajua moyo wako mwenyewe unataka Mungu afanye nini. Na kama utafanya maombi yako kufatisha maono ulionayo baada ya kutulia na kutafakari, basi maombi yako yatakuwa na nguvu. La sivyo utakuwa unaona kama vile tunakusumbua tu, maombi ya nini? Naomba nataka nini? Sasa sisi tutakuwa kwenye maombi kwa sababu tunaona tumejiwekea mipango tunayoona hiyo haiwezekani bila Mungu, ndio maana tunaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona kabisa maisha yetu hayajafika, Tunaona kuna kitu mbele kinatakiwa kifanyike, ndio maana tunaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo kwenye maisha yetu labda ya ndoa, tusingependa yaendelee hivyo, yabadilike, ndio maana tutakuwa kwenye hayo maombi. Kunaweza ukawa na ugumu wa mfungo, kunaweza ukawa na ugumu wa nini na nini, lakini naamua kuomba. Natakiwa usiku niamke niombe, nitaomba. Natakiwa nifungue Biblia yangu niisome, nitasoma. Hata kama wakati mwingine kukaa nasimama nasoma, naumia mgongo, nachoka, lakini naamua kusoma na kuomba kwa sababu kuna kitu nataka Mungu atende. Na watu wa namna hiyo Mungu anawapenda, kwa sababu Mungu anataka utoke hatua uende hatua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Naamini utakuwa umenielewa na utafanya kwa namna yako. Tunatofautiana, lakini naamini umeelewa, utafanya kwa namna yako. Hata wale ambao hamjaja kwenye ibada, naona mnaniona kwenye mtandao, basi fuateni hivi. Ni kwamba Mungu anataka tuende hatua nyingine, kama Bwana Yesu alivyowaambia wanafunzi, na tuende ng'ambo. Hata walipopata msukosuko, Bwana aliingilia kati. Sasa Mungu akupe kujua kuna hatua na utukufu wa kiwango kingine ambacho Mungu anataka ufikie. Basi tafakari, halafu chukua hatua, halafu anza maombi, na Mungu atakuwezesha. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu, nawaweka watu wako mikononi mwako, nikiomba kwamba uendelee kujifunua kwao na uendelee kuwaelekeza yawapasayo kufanya, ni kwa utukufu wako. Na mimi Baba niko mbele zako kwa unyenyekevu mkubwa. Baba, naomba nipe kuyajua yanipasayo kama mchungaji na kiongozi wa watu hawa, basi nisaidie kujua kuwaelekeza ipasavyo, ili mapenzi yako Baba yakatimie. Ni katika jina la Yesu, amen.